Baada ya kuingia na stage ya tofauti pale mkoani Mtwara kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona, alipotengeneza stage yake binafsi, akaja akaingia na nyumba ya manyasi kwenye stage pale Lindi katika uwanja wa Kilimahewa. Sasa ameendeleza creativity hiyo hiyo katika uwanja wa Majimaji pale mkoani Ruvuma mjini Songea. Huyu ni Rayvanny Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, ambaye uwezo wake wa kuperform kwenye stage ni wa kitofauti sana, na utofauti huo unamtofautisha yeye na wasanii wengine hapa nchini Tanzania. Rayvanny akiwa kwenye stage hajawahi kuangusha mashabiki wake kwenye suala zima la ubunifu, anawapa kile kitu roho inapenda. Yani akiwa na perform anawapa tamthilia, pia anawapa na burudani, yani vyote kwa pamoja unavipata kutoka kwa msanii Rayvanny. Rayvanny pia mbunifu katika kuimba live, yani live performance, jinsi anavyopangilia mashairi yake, anavyoendana na biti, ni uwezo wa kipekee sana kutoka kwa msanii Rayvanny. Sasa kubwa kuliko ni siku ya jana alivyoingia kwenye jukwaa la Wasafi Festival katika viwanja vya Majimaji pale mjini Songea. Msanii Rayvanny alitumia idea ile ile aliyoitumia mkoani Lindi ya kuingia na nyumba ya manyasi katika stage. Sasa raundi hii Rayvanny ameingia na nyumba ndogo yenye bati kwenye stage ambayo imeibua shangwe kubwa kwa mashabiki wake, na wakati ana perform mashabiki wake waliitika kweli kweli. Shangwe lilikuwa kubwa na la kutosha, watu wa Songea walienjoy kwa kile ambacho Rayvanny amekifanya kwenye uwanja wa Majimaji mkoani Songea. Kila mtu anajua kuimba, lakini utofauti au creativity itakufanya wewe uzidi kujulikana ndani na nje ya nchi. Sasa hili ni funzo kwa wasanii chipukizi kujifunza kupitia kwa kaka zao wanaozidi kufanya vizuri ndani hadi nje ya nchi. Hapa namzungumzia Rayvanny, namzungumzia Diamondplatnumz, namzungumzia Alikiba, namzungumzia Harmonize na wasanii wengine ambao wamezidi kupeperusha bendera ya Tanzania vyema huko nje kupitia tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hii ni ZTV Online. Cha kufanya ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu mbalimbali.